Ya rekodi khalas wadi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla hatujaanza muhadhara, tungeomba msamaha sana. Tumejitahidi sisi kwa kadri yetu ili tufike kwa wakati, lakini wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Pia tuwashukuru kwanza wale waliokuwa ni sababu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na wale walikuwa ni sababu na sisi kuja kutembeleana sehemu kama hii. Mara nyingi tulikuwa twatamani, na kuna wengi walikuwa wakituambia na sisi lini Tanga mtatutembelea, ingawa safari imekuwa ghafla ghafla, lakini alhamdulillah, inshallah huu ni ufunguo, ni mwanzo, na inshallah isiwe ni mwisho. Kadhalika tuwashukuru nyinyi ambaye kwamba mumekusanyika na sisi tupeane machache katika mingi yanayofungamana na Uislamu. Alhamdulillah, kwa neema yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ujanja wangu, si kwa uwerevu wako, si kwa uhodari wa yoyote, ni taufiki yake alitaka tuifunge hii Ramadhani mpaka hii siku ya leo. Alhamdulillah. Wallahi kuna watu wao waithamini zaidi Ramadhani kuliko mimi na wewe, wao waifanyia ibada zaidi Ramadhani kuliko mimi na wewe, wao waipa haki zaidi Ramadhani kuliko mimi na wewe. Lakini mwaka huu shaat al-aqdar kuwa wasifunge Ramadhani kama hii. Mimi na wewe si kuwa tulilipa au tunastahiki zaidi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuangalia, ametupa tena Ramadhani, tutaifanyia nini? Na sote sasa twaelewa, tulikuwa tukihisabu Ramadhani yaja, tukahisabu Ramadhani imeingia, sasa twahisabu Ramadhani yaondoka. Lakini ni kweli Ramadhani yaondoka? Ni kweli Ramadhani yaondoka? Jibu tutalipata, Ramadhani haiondoki, tunayoondoka ni sisi. Sababu Ramadhani Mungu akituweka hai na uzima, yule atakayekuwa ni mzima mwakani ataikuta Ramadhani. Lakini suala kwamba Ramadhani itakuja tena, itaingia mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, itakuja Ramadhani. Lakini mimi na wewe, je, tutaifika Ramadhani? Hii Ramadhani tulioifika, Ramadhani ni mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuleta kwa lengo moja tu, alipotwambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Bas, lengo ni hilo, tupate takwa ndani ya Ramadhani. Tukipiga mfano, wewe umeenda sehemu kwatolewa vitu bure, alafu ukaingia sehemu kama ile na unajua vile vitolewavyo wewe wavihitajia, kwa sababu zingine kuna vitu vatolewa bure lakini wewe huvitaki. Sasa mathalan ni mfano akwambie bwana, hapo kuna mirungi yatolewa bure. Sili mirungi, sasa kutolewa bure kwa mirungi itanifalia nini mimi? Dingi uambiwe kuna mirungi bure, utaenda hapo? Yes, kwa sababu huna haja nayo. Lakini hivyo vitolewavyo bure vote wewe wavihitaji, vile vitolewavyo bure vote wewe wavihitaji, alafu uende, alafu utoke useme sikupata kitu, na watu wametoka nyuma yako, wameingia nyuma yako baada ya wewe kutoka, wakitoka wametoka na vitu. Tutakwambia ni wewe hukuchukua au hukupata vitu vimeisha? Tutakwambia ni wewe hukuchukua.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aielezea Ramadhani kwamba maana ya kutuletea sisi Ramadhani la'allakum ni hakika, sio kwa sababu, ni hakika. Mkiwa nyinyi mutaingiliwa na Ramadhani na mukubali kuwa mmeingiliwa na Ramadhani, basi kuna takwa Mwenyezi Mungu aigawanya. Je, tujiulize, takwa yagawanywa kwa siku 30. Sasa tumemaliza siku 23. Ushapata takwa ya 23? Unao percentage ya 23 katika 30? Ikiwa huna, makosa ni kuwa Ramadhani haina takwa au ni wewe hukujua kuichuma ile takwa? Kwa nini wewe usipate takwa? Una matatizo gani wewe takwa usiipate? Pengine tujiulize, takwa ni nini? Mzee kusema umepata takwa, hujapata takwa, mtu awe hajui hiyo takwa ni chakula, takwa ni mavazi, takwa ni nini? Takwa ni neno ambalo kwamba limebeba maana ya uchaji Mungu, kufanya kila alokuamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha kila alokukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya takwa. Kwa hiyo ni wewe ujitazame katika Ramadhani, umepata kipaji cha kuwa wewe sasa hivi wamuogopa Mwenyezi Mungu katika kila alokuamrisha, wamuogopa Mwenyezi Mungu katika kila alokukataza. Ikiwa basi itakuwa mpaka na ndani ya Ramadhani ambako kwamba ndio yagawanywa takwa, wewe bado hujafuata yatakiwayo, hujayaacha yasotakiwa, sijui utayapata wapi. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi, raghima anfun man adraka ramadhana walam yughfar lah. Raghima anfun, kwa maana pua yake imegusa mchanga, manake hakufanya jambo litakiwalo, hakufanya jambo la maana. Raghima anfun, pua yake imegusa mchanga. Man adraka ramadhana, yule ambaye kwamba ataikuta Ramadhani, walam yughfar la, wala asisamehewe madhambi yake katika mwezi wa Ramadhani. Akasema in lam yughfar fi Ramadhan famata yughfar la, ikiwa yeye hatasameheka katika Ramadhani atasameheka lini? Ikiwa wewe sasa huu ndio msimu wa kugawanywa msamaha, wewe hukuupata, utaweza kuupata lini? Mimi hupiga sana mfano huu, husema ikiwa mtu yuadaiwa deni na serikali na benki, imwambie bwana, kwa muda wa siku fulani ukifanya jambo fulani tutakusamehe, na ile deni ajua kwamba ni linamtia dhiki, linamkosesha kulala. Kweli huyu mtu atashindwa kufanya yale mambo kwa muda wa siku 30 tu? Bwana wewe uambie siku 30 tu, ima siku 30 bwana usinywe chai, ukaambiwa tu usinywe chai. Ah, usinywe chai siwezi. Ah, tutakusamehe deni lako. Ah, nitaacha. Ataacha chai, hata kama siku ya kwanza kichwa kitamuuma, siku ya pili, lakini akikumbuka kwamba atapata msamaha wa nini, wa lile deni, na lile deni limemtia dhiki. Na mwingine aambiwa ukifanya jambo fulani tutakusamehe, kwa kiasi cha wewe kulichukulia kile kitu ambacho kwamba wakiona ni dhiki kwako wewe, bila shaka utaachana nacho. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani, kisha Mtume akatuelezea natija yake, akatuambia man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Wewe Ramadhani tu siku 30, hakikisha kila ulifanyalo utalifanya hali ya kuwa naamini mimi kufanya jambo fulani ndiyo kupata thawabu, mimi kuacha jambo fulani ndiyo kupata thawabu. Wahtisaba, na kwa wewe kila ulifanyalo wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natija yake ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, dhambi zake zote zilotangulia huwa ni sababu ya kupata msamaha. Lakini suala itakuja hapa, je, dhambi kwetu sisi ni tatizo? Dhambi kwetu sisi ni tatizo? Ushawahi kumsikia mtu anashtakia tatizo la dhambi, asema hana raha, Hajakula vizuri, hajalala vizuri, haonekani nje. Vipi bwana wewe? Sema bwana, na dhambi zimenijaa bwana, sijui nitakutana na Mola wangu vipi. Kwa nini mbona nyumbani mke yuamuuliza mume, mume wangu mbona leo huli, una nini? Una homa? Sina chochote. Nakumbuka dhambi niliifanya, sijui nitaonana naye vipi Mola wangu. Ikiwa tutafika hali ya kuwa tutakosa raha kwa madhambi tuliyoyafanya, basi Ramadhani tutaipa haki yake, kwa sababu tunajua Ramadhani ndio yenye kutuondoshea kile ambacho ni kinyezi kwetu sisi. Kama yule ambaye kwamba yeye yuakosa usingizi, yuakosa raha, ukamwona ameanza kukonda, vipi, sukari ishakuingia? Mwambia la, naogopa bwana, deni na watoto wamechezea biashara kweli, sijui benki mara hii baba itanibana sana. Deni la mkosesha usingizi, deni la mkosesha appetite ya kutamani chakula, deni la mkosesha kila kitu katika maisha yake hivi sasa. Lakini dhambi hazimkoseshi hata usingizi, hata siku moja haimkoseshi kutotamani soda tu. Sema mimi sisikii kuna soda. Kwa nini? Nimemkosea Mola wangu, sijui itakuwa hali yangu vipi mbele yake yeye. Kwa hiyo Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ummati Muhammad ametuwekea ni kwa ajili ya kupata faida. Na ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba sisi binadamu ni wenye kupata hasara, kwamba asli ya mwanadamu yuko kwenye hasara, ila kuna nguzo nne hizi ndio nguzo zaitwa arkanun najah, nguzo za kupata faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Wal asri innal insana lafi khusr. Wal asr, na apa kwa zama. Kwanza hapo tutaona kwamba Mwenyezi Mungu amethamini zama, wakati ni kitu muhimu sana. Wewe uko kwenye wakati wa Ramadhani, waupatiliza huu wakati wa Ramadhani? Au Ramadhani wewe kwako ndio time nzuri ya kulala, ndio time nzuri ya kupumzika. Tena kuna wengine wanasifu, mimi Ramadhani nalala fresh. La haula, wewe umeitiwa Ramadhani ufanye ibada, umeitiwa Ramadhani ulale? Wewe Ramadhani umeletewa ufanye ibada. Ramadhani umeletewa uwe karibu zaidi na Mola wako. Sio Ramadhani umeletewa uwe ni kulala saa zote wewe, na mtu haoni hata haya akawa yajisifu, mimi bwana Ramadhani mara hii nimelala vizuri sana, nimelala sana, saumu hata sikuisikia bwana, manake wajua nilikuwa nimechukua livu, niko nyumbani tunalala tu mimi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ndio wewe huku ndo kufahamu kwako Ramadhani. Wewe wakati hukuuthamini. Wala asri, na hapa kwa zama, sawa ni zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ni zama zozote katika zama anaoishi mwanadamu, lakini maelezeo nini atakao kutuelezea? Innal insana, hakika jinsi ya mwanadamu, na mimi na wewe ni mwanadamu, la fi khusr. Mwanadamu atakayekuwa ni mwanadamu ajue yeye yuishi maisha ya kuwa amehasirika. Sote tuko kwenye hasara, ila watu ambao kwamba watashikamana na nguzo hizi nne, ila isokuwa illa alladhina amanu. Nguzo ya kwanza, kila atakayekuliamini ambalo mmelileta mimi akajua akalisadikisha kuwa ni kweli, akafanya hili la kwanza, amanu, kawa na imani. Maana lazima itangulie imani, haya mengine ndio ukubaliwe. Kama leo wewe utaambiwa mwanzo lazima uwe umesoma sehemu fulani, kisha ndio uweze kukubaliwa katika ufanye kazi katika kama hospitali, kama sijui wapi ndio wapi, lazima mwanzo uwe mwanachama sijui wa nini, lazima. Kwa hiyo kwanza hayo matatu yatakayokuja baada yake hayawezi kukubaliwa mwanzo. Sharti yake ya kwanza ni hini, illa alladhina amanu, lazima uwe na imani. Pili, baada ya kuwa na imani, wa amilu salihat, na akafanya kila linalosilihi, sio akafanya mema. Ukisema akafanya mema, kuna mema ni mema lakini hayasilihi. La, kufanya mema ambalo la silihi. Kuna jema ni jema lakini halisilihi. Nini maana kusilihi? Mathalan, huu ni msikiti hapa. Bila shaka hakuna Muislamu anayekataa kujenga msikiti kwamba ni jambo jema, au sio?
Tutabishana hapa kwamba kujenga msikiti ni jambo zuri, lakini aje tajiri aseme jamanini, mimi nitakujenga msikiti upande huu wa pili wa barabara. Ambia huu wenyewe haujai, wewe sasa utakujenga tena msikiti mwingine kule. Tutamwambia kujenga msikiti ni jambo jema, lakini kwa sehemu hii hapa hausilihi. Tumefahamu hapa tofauti. Kitu chaweza kuwa ni chema, kitu chaweza kuwa ni kizuri, lakini pale utakapokukifanya kikawa hakitokuwa kina natija. Hapa tuna maimamu, waimamu wenyewe mashallah watutosheleza. Useme mimi nitakuwaongezea tena maimamu watatu. Hawa walioko huombana nafasi. Ah bwana, kesho niachie mimi, kesho ni sasa. Wewe kuongeza maamuma, kuongeza imamu, tutakwambia kuweka imamu ni jambo jema, lakini hapa hapasilihi. Tafuta msikiti hauna imamu, upeleke imamu. Kwa hiyo saa ingine jambo ni jema, lakini likawa halitosilihi. Sasa Mwenyezi Mungu ataka, ukitaka kufanya jambo angalia mahala ambako kwamba hapa pahitajia hili jambo, nikifanya nitafanya na hali pahitaji. Msikitini kuna tende, na wewe ulete tena tende, tafute mahala hakuna tende upeleke. Tutakwambia kupeleka tende msikitini jambo jema, lakini haisilihi hapa, kwa sababu hapa zipo. Au wewe umeleta watu wagawanye majumbani, kama walikuwa wataka zitumike kulika msikitini, katafute hapa zipo hizi, katafute ambazo kwa sehemu ambayo kwamba hakuna. Na wengi ukosea hapa, yeye sema mimi nitaka kufanya tu. Kwa mfano, niwape mfano uliokuwa hai. Kila mmoja ambaye kwamba ataka kufanya kheri huulizia kwenye mayatima, kila mmoja. Ndio hali tulio. Manake kama hakuna katika Uislamu anayestahiki kusaidiwa ila nani? Yatima. Sasa utakuta mayatima wanarundikizana, wamesaidiwa, wamesaidiwa, ikiwa sijui mimi naelezea baadhi mahala, maana mimi hupata sana changamoto hizo. Ustadh, takupeleka futari kwa mayatima, ustadh, takupeleka futari kwa mayatima. Jamanini, kwani waliofunga mayatima tu? Ho yatima kwanza hata kufunga si lazima, manake hangekuwa yatima kama kufunga kwake lazima. Si yatima manake ni mtoto ambaye hajabalighi, au sio? Kwa hiyo maadamu hajabalighi, koko kufunga kwake hata si lazima. Wewe zengea, kuna wajane, kuna watu miskini wameatwa, hawana waume, hawana wa kuangalia. Kuna waume na wake zao na watoto wao, hawana hata mahala pa kufuturu. Alokwambia kwamba hawa hawafai kuangaliwa ni nani? Kuna wenye madeni, kuna walofungwa magereza. Sasa wewe useme mimi nataka mayatima tu, takwambia ndiyo, kusaidia mayatima ni jambo zuri, lakini hivi sasa halisilihi kwa sababu tayari wao washapata msaada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema illa alladhina amanu wa amilu salihati, wa kwanza wawe wameamini. Baada ya kuamini ahakikishe lolote atakalokulifanya wakati ule analilifanya la silihi sehemu kama ile kufanywa. Hakikisha wewe ulifanyalo nyumbani kwako la silihi, manake ni zuri zaidi, lahitajika kufanyika. Kisha watawasau bilhaqi, wakawa kila wakikaa, kila wakikutana, kazi yao ni kuhusiana ukweli. Hakuna watu wazuri na wapendekezao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama watu ambao kwamba wakikutana, wakionana, wasia wao huhusiana bilhaq, haq, ukweli. Ukweli ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, alaikum bisidq, jilazimisheni ukweli. Kwa nini ya Rasulullah tujilazimishe kwa ukweli? Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli siku zote hukuongoza njia ya kufanya mazuri. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na mazuri ndio yatakupeleka wewe ukaingie peponi. Huwezi kuelekezwa peponi bila ya mazuri. Na yoyote umuonao akwambia mimi naenda peponi na hafanyi mazuri, ni uongo, anajidanganya yeye mwenyewe.
Wa innal birra yahdi ila aljanna, mazuri mema ndiyo yanayokuongoza wewe mpaka uende ufike peponi. Kisha akasema sasa kwamba nyinyi mmezoea kawaida kwamba afanyao jambo lolote, achezaye mpira ataitwa player, sijui afanyao kitu fulani ataitwa kitu fulani. Sasa na mimi nawaambia, wa inna rajula la yasduq, mtu atakuwa akisema kweli, wa yataharra sidq, atachagua ukweli ndiyo tabia yake, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka itakuwa ni nembo yake kwa Mwenyezi Mungu, kashapewa cheti kwamba huyu ni siddiq. Ndipo pale katika Qurani Mwenyezi Mungu akasema, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina. Muona hawa siddiqina ni watu wamepewa cheti kwa cheti cha ukweli. Kwa nini wakapewa cheti cha ukweli? Sababu wao walichagua ukweli ndio utakuwa ndio nini mazungumzo yao. Siku zote ukichagua ukweli ndio mazungumzo yako, basi ujue ukweli utakupeleka kufanya mema, na mema ndio atakaokupeleka wewe kuenda wapi? Peponi. Na ule ukweli ndio utakaokusaidia wewe upewe cheti, cheti chenyewe kimeandikwa wewe ni Siddiq. Na Siddiq mkweli yuwamshinda anayekufa kwenye jihadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema faulaika kama alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina, kisha ndo washuhada, kisha ndo wasalihin. Ona, mkweli tu wewe wasema ukweli, waona ni jambo laini, lakini ni jambo ambalo kwamba la kuweka daraja, ukashinda mtu alokufa kwenye jihadi, ukamshinda mtu ambaye kwamba yeye aitwa ni salihina, ni watu wema. Angalia salihina kwamba ni watu muhimu. Nabii Allahi Yusuf alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Huyu ni mtume, tawaffani musliman, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin, unikutamanishe na hao salihina. Lakini hawa salihina wameshindwa na wale wenye kusema ukweli. Lakini hebu tuulize jamii yetu leo kwa kuongopea, na huenda mtu hasa akajisifu akasema mimi hodari sana kuongopea, sema mimi bwana, mtu yoyote naweza kumdanganya na asitambue kama mimi nimemdanganya. Hatari. Kuwa mkweli. Alaikum bisidq, jilazimisheni. Mtume swalla sallam asema jilazimisheni kusema kweli. Kwa hiyo sifa ya kwanza amanu, sifa ya pili waamilu salihati, wakafanya yanaosilihi. Illa alladhina amanu wa amilu salih watawasau bilhaqi, wakahusiana kuwa wakweli. Usimkubalie, usimfurahikie ukamwona mwenzako yuadanganya. Ukimwona mtoto yuadanganya, au wewe baba usimfundishe mtoto wako kudanganya. Kamwambia mtu amemuuliza, mwambie baba hayuko. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari moja alikwenda kumtembelea bwana huyu. Sahaba asema Mtume alikuja kwetu, mimi ni mdogo, mimi ikawa nalia, mamangu akanambia njoo chukua. Si ndio zingine ombea mtoto ulia, ombea hey, Andong shika shika, si ndio? Wataka asilie, huna chochote utakachokumpa, shika. Pengine anyamaza, atakununulia helikopta. Wewe baskili kununua huiwezi, atakununua helikopta. Sasa yule mama akamwambia yule mtoto wake njoo shika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aturidina an tu'tiyahu shay'an, je, wataka kumpa kitu? Akamwambia naam. Akamuonesha tende, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau ungekuwa huna kitu wataka kumpa, la kutibat laki kadhiba, ungeandikiwa wewe mrongo. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Naam, hata mtoto mdogo, hata hayawani ufai kumuonesha hayawani kama wataka kumpa chakula namna nini, akija bab umemshika. Sengine usiwafanyiwa kuku, kuku akija mwap, haifai, usimdanganye. Tukua kweli, aje mwate ale tumba mbili tatu, kisha Lakini ukifanya namna hii kumbe huna chochote, ni kumdanganya, makosa, haifai. Kwa hiyo urongo ni kitu kibaya, hata mtoto haikuruhusiwa kumweleza urongo. Ndio ukaambiwa kwamba usimwahidi. Lao mtoto wako akija kwamba ba nunulia na mimi gari, usimwambie sawa nitakununulia, mwambie inshallah Mungu akiniafikia. Hukumwahidi, umemwambia inshallah Mungu akiniafikia. Lakini sio wewe mwenyewe nyamaza nitakununulia skirimu, kisha humnunulii. Nyamaza sijui nitakufanya nini, kisha humfanyii. Ni makosa, ni makosa. Yataka tuwafundishe watoto wetu ukweli, waishi maisha ya ukweli. Wajua mtoto ukimdanganya danganya, mwishowe hujua baba ni promisi zake tu, hakuna lolote, amezoea tabia yake. Kisha wewe huja kumlaumu mtoto wako, kumbe wewe ndio ulomzoezesha urongo, kumbe wewe ndio ulimlea malezi ya kirongorongo. Kwa hiyo tujiangalie katika kuhusiana katika ukweli, na huwezi kumuhusia mtu ukweli mpaka wewe mwanzo wewe mwenyewe wewe ni nani? Ni mkweli. Sifa ya ukweli kwa Waislamu tumeikosa sana. Yasikitisha mpaka mtu akikwambia kitu imekuwa mwambia kweli bwana, kweli bwana, kweli kweli bwana, uniamini hapa, wallahi. Kwa nini mpaka tufike kwa wallahi? Kwa nini mpaka atajwe Mungu ndo tuamini? Kwa nini usiaminiwe kwamba wewe ni Muislamu, neno lako liwe ni la kuaminika, mpaka aingizwe Mungu kwa juu? Wajua mtu akikwambia sema wallahi, hakukuamini wewe, amemwamini nani? Bado usione kwamba wewe umeshaaminiwa. Sasa umeniamini? Sasa hajakuamini, sasa ameiamini ile neno la wallahi. Lakini kama alikuwa anataka kukuamini wewe, angekuamini wewe. Ndio mtu akikuapisha mwambie mawili, kama waniamini mimi niamini, kama huniamini afadhali usiniamini, kwa sababu nikiapa hukuniamini mimi, umeamini kile kiapo. Pale mimi ninapokusema wallahi sikufanya, sawa. Ile sawa haimaanishi kwamba wewe umeniamini. Wewe umeliamini lile neno la kusema mimi nini? Wallahi. Kwa hiyo afadhali kama hakuamini asikuamini, usiwe na haja kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sisi Waislamu tufikie mpaka hali namna hii? Ni hadithi gani ambayo tumeipokea kutoka kwa Mtume ya kuonesha kwamba urongo ni kitu chepesi au urongo ni kitu tamu au urongo ni kitu kizuri? Haifai. Lazima tupende ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyezi Mungu asema muogopeni Mungu na muwe pamoja na wakweli. Maana ni muhimu sana tuwe na wakweli. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Jambo jingine ni kuhusiana kusubiri. Kusubiri katika ibada. Ukimsikia mwenzako alalamika katika bwana siku hizi tarawih imekuwa ndefu, subiri. Kile ikirefuka na thawabu zako zarefuka, kile ikipungua na thawabu zako zapungua. Tusubirishane katika kheri, tusubirishane katika mitihani. Lakini leo tutaambiwa hatusubirishani, hatuhimizani katika kheri, hatusubirishani katika kheri. Lakini tuulizeni katika mambo ya dunia. Bwana, usikose leo mechi ya kuvunjana shoka. Hakuna asema tarawehe ya kuvunjana shoka, hakuna asema tahajjud ya kuvunjana shoka. Kwa nini katika ibada kusiwe kuna vitu vya kuvunjana shoka? Na pengine mtu akwambia mimi wala siji tena bwana, hata mimi nilikuwa natafuta sapota. La haula wala quwata illa billah. Sema bwana, jana imamu karefusha kweli. Si mwambie imamu, tutamwambia imamu usirefushe kweli mpaka ukachokesha watu. Lakini na wewe usichoke, penda. Wajua tatizo liko katika kupenda na kutopenda. Apendaye halalamiki na asopenda siku zote atalalamika. Wewe utaona hawa vijana wa siku hizi hukwambia leo Super Sunday. Super Sunday maana yake kuna mipira kama mitatu minne ya timu kwake yeye anazihesabu muhimu, kwambia leo raha tupu, leo hakuna kutoka leo. Kiingia wewe saa 8 mpaka sijui kuna hii, ukimaliza hii kuna hii, ukimaliza hii kuna hii. La haula, wewe uchoki? Lakini apenda. Lakini wewe mwambie leo kuna Super Sunday leo msikitini hapa, Piga tahajudi leo mpaka asubuhi leo. Kuna wasomi karibu jamanini, dini si hivyo bwana. Alokuambia dunia ni hivyo nani? Wewe usemavyo dini si hivyo. Ile dunia kwenda kukaa kwenye Super Sunday ya kukaa mipira mitatu minne, alokuambia nani? Ibilisi tu. Kwa hiyo wewe walalamika kwa sababu wewe hupendi ile ibada. Lakini katika mambo ya dunia huchoki kwa sababu umeyapenda. Yoyote wewe ukimwona mtu ulalamikia jambo jua hakulipenda, na ukimwona mtu halalamiki jambo jua amelipenda. Unaona kuna watu ukimleta hapa Tanga siku ya pili atakwambia niregeshea kijijini, na wewe ukipelekwa kile kijijini utakuwa wauliza nyinyi mwaishi vipi vipi huku, sababu yeye amekupenda wewe hukukupenda. Wengine wamekupenda mashamba, wametoka sasa, walikuwa wakiketi Mwini, sasa waketi Mwakidila huko. Wamekupenda, wameona mji sasa hawaupendi tena. Hali wa namna hiyo, kupenda tu. Kwa hiyo na wewe ukiwa wapenda utaweza na kuwasubirisha wasopenda, hutoweza kuwalaumu. Tunataka tusubirishane, hatutaki tulaumiane. Watawasau bisabr. Usimlaumu ule mtu, waambiwa siku zote usimlaumu mtu kwa kupenda kitu mpaka iwe zile mbavu zake ndio mbavu zako, manake wewe hujui yeye kile kitu akihisi vipi, au sio? Sasa mwanzo yeye yuaona kwa mtazamo gani? Wajua binadamu twafanana kuona, lakini twatofautiana namna ya kukiona. Mi naona huu ukuta, mi naona hii simu, mi naona hii kamera, lakini mi mmoja aona kamera kitu cheusi hivi hivi, kitu kimesimama pale. Lau ukamuita tukua yako mfanye nini? Haioni kwani? Lakini ye huona ni kitu tu kimesimama hivi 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 hivi. Lakini mwingine baba angalia kile wachana nayo ile, umeona ile sijui hivi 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 hivi. Ndio hiyo hiyo katika kuona ibada, ndio hiyo hiyo katika kuona taa, ndio hiyo hiyo katika kuona kile ukipendacho. Kama mtu amempenda mwanamke mathalan mnene, wewe ukasema salala, mwanamke ule mimi nikafungwa naye hata cheni nitakata. Mwingine akasema yule ndo mimi nikimpata kama yule hata peponi sitaki mwingine. Nyote mwamuona mwanamke, lakini huyu yuamuona kwa jicho jingine na wewe waona kwa jicho jingine. Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Yule yule atapita hapa, kuna ambao kwamba watakuwa wao kama feni la standi hao, kuna mwingine atafunga haswa mato, hawezi kumwangalia ni nini, sio mvutio wake, lakini amemuona. Kwa hiyo na ibada huwa ni hivi hivi. Wewe waona kwamba hii ni kazi kubwa, mwenzako aona hii ni ladha. Wewe waona hii ni tabu, mwingine aona raha. Sasa wewe usimlaumu mwanzo, msubirishe. Bwana njoo bwana, stahimili. Wallahi ukizoea, mimi pia mwanzo nilikuwa hivyo hivyo, lakini ukishakuzoea, ukishakuionea ladha ile Qur'ani, wallahi hutoweza kukaa. Hutoweza kukaa tena nyumbani, hutoweza kuikosa saa zote. Wewe utataka kuja zako msikitini. Lakini tukiwa tutaketi tulaumiane, wewe bwana, wewe bwana, uvivu umezidi sana bwana wewe. Si uvivu, miskini hajapenda. Si mvivu, aweza kwenda kukaa kijiweni wewe masaa matatu, ni mvivu, lakini hajapenda. Sasa wewe fanya bidii umpendeze, umfanye ayapende haya, umfanye ayaone ni mazuri. Jaribu kumpendekeza mpaka na yeye apende. Kwa hiyo hizi nguzo nne ndio nguzo muhimu sana ambazo za kutufanya mimi na wewe tuondoke kwenye hasara. Bila hizi nguzo nne, ujue yoyote angamaliki dunia, akawa ni kiongozi wa nchi, akawa ni kiongozi wa mji, lakini ikiwa hana imani, hafanyi linalosilihi, hausii ukweli, hausii kusubiri, huyo innal insana la fi khusr. Mungu ameshasema. Kwa hiyo hii Ramadhani tujiangalie sisi, tutatoka tumepata hasara au tutatoka tumepata faida? Ni wewe mwenyewe, hakuna mtu atakayekuletea faida, ni wewe mwenyewe uichukue ile faida, na hakuna atakayekusababishia hasara, ni wewe mwenyewe utakao kujisababishia hasara. Kwa hiyo Siku zimebakia kidogo, tusishindwe hata na farasi. Yule farasi katika, nafikiri wingi tumeona sisi mashindano ya farasi. Ule farasi ikifika ile raundi ya mwisho hujikaza, hela wewe raundi ya mwisho ndio hulegeza. Farasi pia ana akili kushinda wewe. Farasi ikifika ile last lap, wenyewe wanaita shautul akhir, mzunguko wa mwisho, utamuona ule farasi uradhi afe, lakini hakuna ule farasi alioshindwa kwamba alitaka, amejitahidi sana miskini. Manake wewe humuoni farasi ati mwisho. Ushawahi kuona farasi enda namna hiyo? Utamuona nama nini, ajua kwamba sasa mwisho mwisho, yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima. Na wewe hata kama umechoka sasa, patiliza, hujui. Na Mwenyezi Mungu akikuona kwamba siku zilizopita hukufanya bidii, lakini sasa time ya mwisho unaweza kuwapita wingi, unaweza kuwapita wingi. Ona wale kuna farasi wengine wako nyuma, lakini ile ya mwisho akatoka huko hoyo hoyo rarua tu. Na wewe hasa inshallah, na wewe ulioko mbele usikubali jaje mtu wewe bwana uko mbele aje umpishe tu akupite pite hivi hivi, usikubali. Maliza mashini na wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Turudisha tena shukurani kwa watu wa msikiti kutupa nafasi kama hini, na nyinyi mulokuja, maana wao hawangetupa tu, hatungeweza kuzungumza na nyinyi kama hamungekaa, singeweza kukaa nikazungumza na hizi kuta tu mimi hapa. Lakini kwa hiyo nawashukuru nyote, ila ningetoa nafasi kama mbili tatu, pengine kuna mtu ana swala, tukiwa tutaliweza tutalijibu, hatuliwezi wako walimu zetu tutakwenda kuwauliza inshallah, wao watakuja kuwajibu. Nitoe nafasi kama mbili hivi, kama hamuniulizi nitawauliza mimi. Naona hakuna suala.